Na mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko salama salmini. Moja kwa moja tuangazie yale machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Utakumbuka tu wiki hii ni wiki ya mchaka mchaka, imekuwa ni wiki ya hamsha hamsha nyingi sana kuelekea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Young Africans anakwenda kumkaribisha nyumbani CR Belouizdad pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako itakwenda kupigwa mbungi kweli kweli kuhakikisha alama tatu zitaondoka ama zitasalia hapa nchini Tanzania. Kumbuka ni mtoko wa Pacome Day, tumeona nyota mbalimbali, wachezaji mbalimbali wakipaka bleach kumaanisha kile ambacho watakwenda kukifanya ni siku ya Pacome Day kitaalamu zaidi. Tumeona Aziz Ki akipaka bleach, tumemwona screen protector Djigui Diarra, golikipa namba 1 Young Africans, lakini pia tumemwona super striker Joseph Guede naye pia akipaka bleach yake katika kidevu chake. Yao Attohoula Kouassi pia tulimuona akipaka bleach, bila kusahau kubwa zaidi ni semaji la wananchi Ali Kamwe, yeye pia aliweka bleach akimaanisha kwamba kama wachezaji wameweka basi na mimi semaji la kimataifa lazima niweke. Hamasa bado zinaendelea, Young Africans bado wako Mbezi Kimara kwa ajili ya kuhakikisha basi mashabiki waliokuwepo Mbezi na wanachama waliokuwepo Mbezi wanapata hamasa, lakini pia wanapaka bleach ni bure kama shabiki na mwanachama wa Young Africans. Nini kitakwenda kutokea? Unadhani utakwenda kushuhudia mtanange wa namna gani? Mimi nasubiri komenti yako hapo kwa kile ambacho unakiona siku ya kesho. Je, vipi kuhusiana na combination ya Joseph Guede pamoja na Augustine Okrah Magician? Itakuwa ya namna gani ama unatamani kuiona kwa kiasi gani? Naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV.